Ujambo na karibu ndani ya NiaMedia. Tuna taarifa kutokea huko nchini Kongo, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kuna taarifa isemayo wabunge wadaiwa kulipwa shilingi milioni 48 laki 9 na elfu 51 kwa mwezi. Kiongozi wa upinzani Martin Fayulu ameibua hasira kwa wananchi baada ya kusema mshahara wa bunge katika nchi hiyo umefikia takriban dola 21,000 sawa na shilingi za Kitanzania milioni 48, ambapo alisema ya kwamba wabunge hao hulipwa kwa mwezi, huku wakiomba uchunguzi ufanyike juu ya suala hilo. Fayulu amesema nchi hiyo bado ipo miongoni mwa nchi maskini na karibu asilimia 70 ya raia wa nchi ya Kongo wapatao milioni 90 wanaishi chini ya dola 2 kwa siku. Aliweza kusema huu ni ufisadi kwa kiwango kikubwa. Bunge la Taifa la Demokrasia ya Kongo lenye jumla ya takriban wabunge 500 limekanusha madai hayo na kusema Fayulu alikuwa anaota kwa kutoa kauli hiyo. Endelea kusubscribe katika YouTube channel zetu za NiaMedia ili kwanza kupata taarifa zetu za kiuchumi, kisiasa, kijamii na kiutamaduni. Vilevile usawa kwenda kutufollow katika paji zetu za mitandao ya kijamii ni Instagram, Facebook na Twitter, andika NiaMedia.